Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, tunaendelea katika darasa yetu namna ya kuweza kujitoa katika maradhi ya kufungwa mwanaume kuto kuweza kukutana na mkewe au mwanamke. Tunaendelea wa amaliyati lintisabu tamurru bimarahili thalathi, ili mwanaume uweze kusimama vizuri uume mjengo usimame katika nafasi inayohitajika, basi lazima kwanza upitie vituo vitatu. Ikiwa havikufika vituo hivi vitatu, basi inawezekana ukakuta kwamba inaweza kupelekea mwanaume wewe ukashindwa kuweza kusimamisha mjengo wako na kufanya kazi, kupatikana nyumba iliyokuwepo bora hautoweza, kwa sababu misingi mitatu haikupatikana. Ili uweze kusimama vizuri na uwe mwanaume kweli ushiriki katika tendo, lazima upitie katika vituo vitatu. Tunakianza kituo cha kwanza. Baada ya kutokea haya tuliyoeleza, anasema awalan, kwanza, inda huduthi al-ishara itharatin, inda huduthi al-itharati al-jinsiyati lirajuli, muda ambao itakapojitokeza ishara, kichocheo cha maumbile ya mwanaume, taqumu lkhusyatu, basi zitasimama zile khusya. Khusya, tunaposema khusya ni nini? Sijui nitakuwepo natumia lugha mbaya, maana nashindwa kuitafuta lugha nyingine. Chini ya mjengo wa mwanaume, chini kabisa huku mwanzoni mwa mjengo chini kuna mbegu mbili. Sasa wewe utazijua wewe mwenyewe zinaitwaje hizi mbegu. Kwa lugha ya Kiarabu zinaitwa khusia. Sasa zitasimama hizi khusia, zitasimama hizi mbegu mbili biifrazi harmunati, kuweza hizi khusia mbili zitasimama kuweza kufanya nini? Kuweza kutoa sasa, kuleta homoni tasubuha fi dami. Homoni hizi zitaruka moja kwa moja, zitamwagwa homoni hizi moja kwa moja katika damu, hatta yasilu lharmon, mpaka itafika hizi homoni, itafika hii homoni ila jildi rasi, zitafika katika ngozi ya kichwa. Wayashhanu aljisma, na muda huo sasa ile homoni itakuja kujaa katika mwili, hujaa katika mwili ile homoni bima yushbihu tayaru alkahraba, kiasi ambacho ujao wake kama vile mawimbi ya umeme. Hapo sasa ndipo kwenye kazi na kwenye balaa. Anasema jambo la pili, baada ya kufanyika hili, kazi bado haikufanyika ya tendo. La pili linalotakiwa lifanyike, tasiru litharatu aljinsiyati ila markazi almukhtasi bidhalika fil mukhi, itaenda kile kichocheo kitafika mpaka kichocheo cha kijinsia kitaenda mpaka katika kituo almukhtasu bidhalika, kituo ambacho chenye kuhusisha masala hayo fil mukhi, katika ubongo. Kitakachotokea ni nini hapo sasa? Ndipo unatakiwa ukae vizuri na uweze kuona nini kinachoendelea mpaka wewe sasa uweze kuwa mtu mwenye uwezo wa kufanya jambo. Anasema fayaqumu, jambo la tatu, fayaqumu markazul itharatu aljinsiyatu, kile kituo cha kichochezi cha kijinsia kitasimama sasa fil mukhi, katika ubongo, biirsali isharati sari'atin, kwa ajili ya kupeleka ishara kwa kasi zaidi, kwa spidi zaidi.
Ila markazi lisabi, kuweza kufikisha taarifa hizi katika kituo cha mishipa ya uzazi, atanasuliyati, mishipa ya uzazi, fil amudi alfaqari, katika uti wa mgongo. Inda dhalika yanfatihu simamun kana mughallaqan, na hapo sasa ndipo inapofunguka mishipa ambayo iliyokuwa imefungwa kwa muda huo. Fatasilu dimaun mutadafiqa, itatembea damu kwa spidi sana, hali ya kuwa ni yenye kuchupa, fil a'dha'in, katika viungo, atanasuliyati, viungo vya uzazi, mutajihatan ila alqadhibe. Hapo sasa ndio itakopo inaelekea hiyo damu inayomwagwa hapo, itakopo inaruka moja kwa moja katika misuli hiyo na kuelekea sasa katika hiki kiungo ambacho kinachoitwa alqadhibe, yani ni uume. Watasubba fihi dima, na itamwagwa damu katika kiungo hiki, fayantasibu, na hapo sasa ndipo utakuta mjengo sasa unakuwa madhubuti na unaweza kuimarisha nyumba. Sasa ndugu yangu, ikiwa mambo haya hayakupatikana, basi wallahi thumma wallahi, unaweza ukajikuta kwamba ukajihisi nimerogwa, ukajihisi sina nguvu za kiume, ukajihisi ya kuyahisi. Kumbe inawezekana kwanza, kabla ya kuweza kutafuta haya, inatakiwa kwanza uangalie, je, mwili wako binafsi katika maumbile ya kawaida umetimamia? Kama umetimamia, yamekosekana haya, hapo ndipo utaanza kutafuta, je, mimi nashindwa jambo hili, tatizo ni nini? Na maradhi ya kawaida au nimepatwa na sihiri au nimepatwa na jini mahaba? Hapo sasa utaweza kuhangaika kutafuta dawa na utaweza kupata tiba yake.